Tana River ni kaunti mojawapo katika nchi yetu ya Kenya ambapo kuna wanyama wengi ambao Tana River hakuna park, lakini kuna wanyama wengi kama ndovu, tuko na nyati, tuko na simba, tuko na chita, tuko na chui. Na ningependa kuomba wananchi, maana wanyama wetu ni torati za kitaifa ama ni urithi wa kitaifa. Kwa hivyo wananchi wanapochunga hawa wanyama katika nchi yetu ya Kenya, utalii unaendelea vizuri. Na watalii wengi hawaji Kenya kwa sababu ya kuona hoteli ama nini, lakini wanakuja Kenya kuona wanyama wetu na pia kuona fuo za bahari. Kwa hivyo niombe wananchi wa Tana River County waweze kuendelea kulinda wanyama wetu, tuweze kushirikiana pamoja tulinde wanyama wetu kwa ajili ya kupata fedha za kigeni. Utalii unapokuwa tunakuwa nafasi nyingi za kazi, kama leo kwa mfano katika mojawapo ya kazi ya serikali ya sasa ni kwamba wanatengeneza nafasi nyingi za kazi, na hii ni nafasi moja ambayo serikali imetengeneza ya kuajiri vijana kwa mkoa wote wa Pwani. Tunapomaliza hii kazi ya recruitment tutakuwa tumechukua vijana 87. Kwa hivyo ni nafasi ambayo imetokelezea, serikali imepeana, na ni mojawapo ya faida ya mwananchi kwa wanyama wa pori. Wanapojiunga, wanajiunga kama askari, wanapata ajira, wengine wanaajiriwa katika mahoteli ya kiutalii. Kwa hivyo wanyama wako na faida nyingi. Unapoangalia katika mojawapo ya faida ambazo zinaletwa na Kenya Wildlife Service, kwa sababu tunalinda water catchment areas, na water catchment area inakuwa na multiplier effect ya faida. Maji mengi ambayo yanakunywa kama Mombasa yanatoka Tsavo West National Park huko Chyulu, maji ambayo yanakunywa Nairobi Park yanatoka Aberdares. Kwa hivyo utakuta faida za uhifadhi ni nyingi, na ningeomba tushirikiane pamoja wananchi tuweze kuhifadhi wanyama wetu na sehemu zetu ambazo ni za misitu. Wakati mwingi mafuriko yanapotokea, kama sehemu hii ya Tana River County ni mojawapo ya kaunti ambazo hupata mafuriko, na wanyama pia wanaweza wakadhurika. Ningeomba wananchi, unapokuta labda mnyama amezingirwa na maji, utupatie taarifa kwa mapema. Hapa Tana River, hapa Hola kuna ofisi zetu, pia sehemu ambazo tofauti tofauti kuna ofisi za polisi. Ukipeana taarifa kwamba kuna mnyama labda amezingirwa na maji, ama kuna mnyama kwa sababu ya maji amekuja mahali ambapo sipo, kwa mfano kama mamba anaweza fuata maji kwa sababu ya mafuriko akawa kwa maeneo ambayo sio, tunaomba tuweze kupata hiyo taarifa ili tukaweze kuja na kumchukua ama kuweza kumuondoa hapa.